Kwa maana ya Pamba Jiji Media Day. Niwashukuru kwa ushirikiano wenu kufika mazoezini kwetu hapa na mmeona kila ambacho kinaendelea. Ya kimsingi kila mmoja anafahamu Ijumaa tuna mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Young Africans, mechi ambayo itapigwa kunako uwanja wa CCM Kirumba. Hakuna asiyefahamu ubora wa Young Africans, hakuna asiyefahamu wako kwenye mazingira gani na kila kitu kuhusiana na wao. Lakini hii ni Pamba Jiji, timu ambayo ni kubwa na kongwe vile vile, timu ambayo kwenye mzunguko wa pili mabadiliko yake yanaonekana moja kwa moja, sio ya kusimuliwa. Kwa hiyo nimewaita hapa kuambia tu kwamba kimsingi sisi kama klabu ya Pamba Jiji tuko tayari kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wa ligi kuu siku ya Ijumaa dhidi ya Young Africans. Narudia, tunaheshimu kila kitu kutokea kwao, lakini ukweli ni kwamba alama tatu kuelekea kwenye mchezo dhidi yao ni alama ambazo sisi tunazihitaji sana, hasa ukiangalia sehemu ambako tupo, sio sehemu nzuri, sio sehemu salama. Kwa hiyo tunaamini alama tatu ambazo tukizipata kwenye mchezo huo zitatusaidia kutoka hapa tulipo kwenda kwenye sehemu nyingine. Viingilio kuelekea kwenye mchezo huo wa tarehe 28 siku ya Ijumaa ni kama ifuatavyo. VIPA itakuwa shilingi 20,000, VIPB shilingi 10,000 na mzunguko ni shilingi 5,000 ya Kitanzania. Kwa hivyo ndio viingilio kuelekea kwenye huo mchezo, na rasmi tiketi zitaanza kuuzwa siku ya kesho. Zitaanza kuuzwa siku ya kesho pale TTCL karibu na uwanja wa Nyamagana. Lakini pia gari halitakuwa moja, gari za matangazo zitapita barabarani kuanzia kesho mapema asubuhi, na gari hizo zitakuwa zina watu wa wakatisha tiketi watakuwemo ndani yake. Kwa hiyo kama ambavyo tunafanya kwenye michezo mingine, watakapoiona gari wanasimamisha, unakata tiketi yako, tunakutana pale kunako uwanja wa CCM Kirumba. Kwa hiyo utaratibu kuelekea kwenye huo mchezo uko hivyo. Ombi langu kwa mashabiki na wapenzi wa klabu ya Pamba Jiji na watu wote ambao wanatamani kuwepo siku ya mchezo ya tarehe 28, tuwe tuna utamaduni wa kukata tiketi mapema. Tiketi tuzikate mapema na nimesema kuanzia kesho tiketi zinaanza kupatikana. Kwa hiyo watu wawahi sehemu ambazo nimestaja, magari yetu ya matangazo wakate tiketi ili kuepusha msongamano ambao sio wa lazima siku ya mchezo. Kwa hiyo utaratibu unabaki kuwa hivyo. Mbali na hivyo, kauli mbiu kuelekea kwenye mchezo huo wa tarehe 28, safari hii tuko kinyumbani kabisa. Kauli mbiu inasema Vakoto Sanga. Hiyo ndio kauli mbiu kuelekea kwenye mchezo wa tarehe 28, Vakoto Sanga. Kama kuna mtu
Maana yake nini?
Vakoto Sanga watatukuta kwa Kiswahili. Kwa sasa tunadumisha vya kwetu. Hii ni timu asili yake ni huku, kwa maana na kwa kiasi kikubwa kabila ambalo linatawala zaidi huku ni Kisukuma. Kwa ndo maana sasa tumetumia saizi hashtag badala ya kutumia sijui ya Kiingereza sijui ya nini. Kwa kauli mbiu yetu kuelekea kwenye huo mchezo ni Vakoto Sanga, watatukuta kwa Kiswahili. Kama kuna mtu ana swali kutokea hapo, iwe ugenini iwe nyumbani, mpira wetu utakuwa ni ule ule kulingana na approach ya mwalimu na aina ya mpinzani. Kwa hiyo hatumtishii mtu kwamba CCM Kirumba kuna A, B, C, D. Hatuwezi kufanya hivyo. Ila sisi kama klabu, narudia, tumejiandaa kucheza na timu ambayo inakuja na kwenye fixture timu ambayo inafuata ni Yanga Afrika. Kwa ndio maana nikasema Bakoto Sanga watatukuta pale CCM Kirumba, ndio uwanja wetu. Kwa kama kuna kitu walijifunza kupitia kwa wenzao sawa, kama kuna kitu walikipuuza kupitia kwa wenzao michezo iliyopita pia sawa tu. Kwa hiyo wenyewe waje watatukuta, tukafanyiane pale kazi CCM Kirumba. Sisi hatuna shaka yoyote. Mechi itakuwa nzuri na uhakika mechi itakuwa nzuri. Heshima yao tunaendelea kuwapa, ukubwa wao hakuna asiyofahamu, kila kitu kulingana na wao, sijui historia, kila kitu sisi tunafahamu, lakini hayo yote tunaheshimu, tunaweka pembeni. Sasa hii ni mechi nyingine ambayo ni ya wanaume 11 ndani ya kiwanja, na sisi wanaume 11 tunao, tunaenda kupambana hiyo tarehe 28.
Moze, bonus ya mechi hii ni kiasi gani kutoka mamlaka ya Pamba Jiji Football Club?
Wewe najua hii aka ni kaengo ambako unakatamani kukachukua.
Ukapeleke. Mimi sio mzungumzaji wa masuala ya bonus, lakini hapo awali bonus kuelekea kwenye michezo tunasema mid table teams, sio? Ilikuwa ni milioni 10. Alafu timu ambazo pengine ziko top kwa historia, kwa mafanikio na vitu vingine kama hivyo, such as maybe Simba, Yanga na Azam, ilikuwa ni milioni 15. Kwa hiyo kama hakutatokea mabadiliko, pesa ambayo iko rasmi kwetu kuelekea kwenye mechi hiyo ambayo ilisemwa na mlezi wetu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Saidi Mtanda ni milioni 10 na milioni 15. Lakini swala la bonus kuelekea kwenye hiyo mechi, nadhani kama sio kesho ama kesho kutwa, yeye mwenyewe anaweza akawaiteni nyinyi akasema yeye kwamba ipo shilingi ngapi, imewekwa shilingi ngapi kuelekea kwenye huo mchezo. Lakini sisi of course hatuchezi kwa ajili ya bonus. Kwa hiyo ikimpendeza yeye ni mlezi, ikimpendeza yeye akakaa na uongozi wetu wakakubaliana kuna haja ya kuongeza pesa, itakuja hii izungumza. Kwa hiyo swala saizi la bonus ndio maana umelisikia sijaliongelea, liko yuko muhusika mwenyewe atakuja kutolea ufafanuzi kuhusiana na hilo. Ila kwa ambavyo inaeleweka, hizi timu nyingine imetoka kuzungumza za madaraja ya kati milioni 10 ushindi, alafu hizi Giants ilikuwa ni milioni 15. Kwa hiyo inawezekana kama mechi ya Azam tulisema milioni 15, baadaye ikaongezeka ikawa 30 na ilitoka. Kwa hiyo hatuwezi kujua hii pia mechi kwamba nini ambacho kitazungumzwa. Kwa management wakiniagiza wakanipa taarifa kwamba labda ni milioni kadhaa, mimi nitakuja kuambia ndugu zangu, jamani, nimepewa maelekezo bonus kuelekea kwenye huo mchezo ni shilingi milioni hiyo. Kwa saizi tumeshaanza promotion kuelekea kwenye huo mchezo, akili yetu iko huko, benchi la ufundi na wenyewe kwenye eneo lao wanaendelea kuiandaa mechi. Kwa kila mtu saizi mechi imeshaanza, anaendelea kutengeneza mazingira kuhakikisha tunafikia malengo ya huo mchezo. Wachezaji ambao ni majeruhi wa muda mrefu, Michael Samamba maarufu Ateta mwenye timu, ana muda mrefu hajaonekana kiwanjani. Huyo ni anaendelea kuugua, mimi naendelea kujiuguza. Lakini pia James Mwashinga alipata shida kwenye mchezo dhidi ya Azam, I think bado hajakaa sawa sawa. Kwa hiyo hao ndio wachezaji ambao nina taarifa kutoka kwa madaktari wetu kwamba kwa asilimia kubwa hawawezi kuwa sehemu ya mchezo, na hata hapa mazoezini wachezaji wengine wote mmeona kasoro hao wachezaji wawili ambao nimetoka kuwataja. Nje ya hapo wanajeshi wote wako tayari kwa ajili ya kuipigania nembo ya klabu ya Pamba Jiji. Mechi hii tunaitaka, tunaamini kwa ubora wa kikosi chetu, kwa namna ambavyo benchi la ufundi wanaendelea kuiandaa timu, usajili tuliofanya kwenye dirisha dogo, tunaamini kabisa tutafanya vizuri kuelekea kwenye huo mchezo wa tarehe 28.
Kutokana na
Msemaji, mliona nini mpaka mkaja na kauli mbiu ya watatukuta?
Mimi idara yangu always huwa napenda kidogo kufanya vitu ambavyo ni vya tofauti. Yani kwa tumekaa tu tukawaza, kauli mbiu zilikuwa ziko nyingi kuelekea kwenye huo mchezo, kwa hiyo tukaona kauli mbiu gani ina relate na team na eneo tulilopo na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo tukakaa tukasema saizi hebu acha tutumie hii kauli mbiu kwa lugha ya Kisukuma. Kwa hiyo ndo maana tukaja na hiyo kauli mbiu ambayo inasema Bakoto Sanga. Lengo ni kuendeleza utamaduni lakini pia kukuza sasa. Ili nimetoka kuambia klabu yetu asili yake ni hapa. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa kabila ambalo linazungumzwa sana kwa hapa Mwanza ni Wasukuma. Kwa hiyo tukaona hili na wenyewe pia watu hata mtu akiwa zake huko akisikia anaona bana kuna nini? Anaambiwa tu Bakoto Sanga. Kwa hiyo kuna kitu kina click. Yani kikubwa ilikuwa ni utofauti, lakini kingine ni kuteka hiyo attention. Kwa mtu akikaa anajiuliza Bakoto Sanga ndo nini? Kwa ambaye anajua ataeleweshwa, kwa ambaye pia asijua tutamwambia, lakini maana yake kwa Kiswahili ni kwamba watatukuta. Kwa waje watatukuta. Kwa ndo maana sisi tukasema tu kwamba kwa Kisukuma Bakoto Sanga. Yeah.
Yanga imetoka kushinda katika mechi.
Mimi maisha yangu yote huwa sifanyi kazi kwa ajili ya kufikiria au kuihofia timu nyingine. Timu zote sisi tunaziheshimu. Kwa hiyo mtu yoyote hatumzuii mtu yoyote ambaye ana mafikirio, ana matarajio, ana mawazo tofauti na yale ambayo sisi kama club tunayafikiria, hatumzuii, anaruhusiwa kuyafikiria kuelekea kwenye huo mchezo. Msimamo wa club ni huu ambao nimetoka kuuzungumza sasa hivi hapa, ambao nimeagizwa. Sisi kama club tuko tayari, tumejipanga kuhakikisha tunakwenda kutoa kila tulichonacho kwenye mchezo dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo kuna watu sio walifungwa ngapi, Sio vyema mimi kuanza kuwazungumzia hao waliofungwa kwa sababu mimi sifanye kazi kwenye hiyo timu na sababu za wao kupoteza pia sizifahamu. Kwa mimi saizi na concentrate na timu yangu, sisi kama sisi tuko tayari kwenda kupambana nao. Hii ligi ni vita sasa hivi, kila mtu anatakiwa apigane kuhakikisha anapata alama zake. Kwa hiyo hao watu kaka ambao wenye mawazo hayo, wenye mafikirio hayo, sisi kama klabu ya Pamba Jiji hatuwezi kuwalazimisha kwamba jamani sisi hizi Pamba tuko tayari, tuaminieni. No, hatuwezi kufanya hivyo. Sisi tunatengeneza timu yetu, tunaandaa mipango yetu, mikakati yetu kuhakikisha tunaenda kuvuna alama kwenye mchezo huu wa tarehe 28 na si vinginevyo.